Hello guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako inaweza kuwa muhimu sana. Shukran. 1 2 mic test. Kwa sawa? Deno, vipi kaka?
Poa poa. Ya mambo iko venye Mungu alipanga. Unajua hata ukiangalia statistics zinasema Manchester game ya Friday wamewin game moja. Wamedraw hizi zingine, wamelose zingine. Then ukiona Bournemouth nao for the last five games wamepiga draw, yani in short hawaja lose. Na Manchester obvious wanakwanga wanyonge wa Bournemouth. First leg tulitoka draw. Then this round pia tumetoka draw. So hii matokeo kwangu mimi haijaniumiza vile juu pia red card imenipea morali. Hata mtu akiongea huko nitamwambia nilitoka draw na red card. So hiyo point ni ya muhimu juu hata mwenye ako nyuma yangu akisema ati okay, wakisema ati huyu ref wa leo aref hizo game zingine na wapeange point tano tano ndo watatupita, lakini point tatu peke yake hawezi wakatupita. Si tunaenda international tukiwa namba 3 na tutarudi tukiwa namba 3 na tutaendelea kuwa namba 3. Yeah.
Umeongelea kuhusu referee wa leo, alikuwa na makosa gani?
Referee leo kwanza kitu okay, ni official wote, sijui hizi dakika 9 zilitoka wapi. Unaongeza 9 minutes ndio hazijatu affect, lakini sijui zimetoka wapi. Then ukiona ile pena yenye ilifaa peana ya Amad, hiyo incident na ya Maguire ni ile tu ya Maguire imekuwa last man, lakini hizo vitu zote zilikuwa same. So mi sioni kama ulinyima huku, mbona huku unapeana tena? Hakuna mambo na VAR. Mbona usitumie hiyo VAR uconfirm uone yenyewe ilikuwa hivyo? Juu huyu ni kuguzwa pia aliguzwa, Amad pia aliguzwa na ikakuwa hivyo. Then kuna zile silly mistakes zenye zilikuwa. Casemiro mwanzo mwanzo alipigwa pigwa viatu mpaka mwenyewe akamwenda akacomplain, ndo akajaribu kumdefend, but kuna tu zile yani makosa ndogo ndogo yenye alikuwa anafanya, yeah.
Kando na hiyo, Manchester second half imerudi ikiwa poor juu ukiangalia the kind of attack, though mabao zote zimekuja in the second half, but hamjakuwa venye sharp venye mlikuwa first half.
Okay, ni kama Bournemouth venye walienda first half, kuna mambo yenye waliambiwa, kuna coach makosa yenye alicorrect na ikakuja ni kama waliambiwa ongezeni speed ya hizo ball, ndo maana wakakuja waka defeat Manchester. Na pia ku defeat Manchester kwa second half ilitokana na Casemiro. Casemiro venye alipata hiyo kadi ilimtoa game, na ni kama alikuwa na ile tension ya kusema naweza piga tackle strong na nipigwe red card na nitakuwa nimecost, lakini bahati mzuri ama bahati mbaya si yeye amepewa, mwingine ndiye amepewa. So Bournemouth walikuja second half wakiwa na ile courage ya kusema tuko home, na wakasema ni kama first half walikuwa na learn ile mistake za Manchester, ndio maana wakakuja wakaimprove hivyo, yeah.
Sub zake Michael Carrick leo unazichukuliaje?
Kwanza sub, okay, mahali pa sub hii red card hii imetoka kwa coaching staff. Hao ndo wenye wameleta hiyo red card. Juu wewe umeona Casemiro amerudi chini kigame na tunaattackiwa, then bado unampea ile chance ya kuendelea na game, na hii ball inadisputiwa kutoka kwa mid, si ati inapigwa nini kutoka kwa defense mpaka kwa striking, inatoka kwa mid na Casemiro ako chini, Mainoo ako peke yake, hao watu wote hawana pace. Mbona usilete ule mtu mwenyewe hana kadi akuja aplay hiyo role? Unangoja kwanza red card inatokea ndo sasa unawaleta wa nini? Wewe mwenyewe usha make mistake. Kama angetoa Casemiro alete ule mtu mwenye amejua huyu anaweza zuia hii nini, anaweza zuia hii game, hatungepata hiyo red card. So coach, kwa upande wa coaching, then tena kutoa, mi nasema kutoa Cunha ndio ilikuwa technical, lakini kutoa Cunha ili wangetoa Amad juu yeye ndio ana fall back, but sasa Cunha ni mtu ball carrier, ange kupitia kwa hiyo kubeba hiyo ball angetusaidia juu hata ukiona venye alitoka ilibidi Bruno alifika mahali akachoka kabisa, na hiyo ndo yenye yani ilitucost pia, yeah.
Man of the match.
Man of the match leo hata sijui, yani nimekuwa tu confused. Okay, man of the match leo mi wacha nipee tu Cunha juu ali play role mzuri, ni mtu mwenye ako na ile attacking force. Ako poa. Then kitu yenye naweza ongelea pia watu wa Chelsea, unajua Wewe kama jirani yako bibi yake ako, wanashinda wakikosana kosana, usiombe ati aende alafu umchukue huyo bibi. Huwezi ukajua kama utamweza ama hautamweza. Chelsea ndio hao walikimbilia Garnacho, ndio hizi maleakage za lineup ilikuwa huko tena, amebeba ameleta huko. So pigeni biashara ya maplayer, msipige biashara ya hao watu wa sijui hiyo na hata sijui ni sio betting, sijui ni design gani, sijui akifanya hivyo inamfaidi na nini, but mwachilie aende, then mtafute maplayer wazuri.